Tanzania na Kuwait zimeahidi kushirikiana katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwa ni pamoja na kuimarisha biashara kati yao pamoja na kuboresha miundombinu na huduma za kijamii. Ahadi hiyo imetolewa kwa pamoja kati ya balozi wa Kuwait hapa nchini Bwana Jasem Al Najim na waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Balozi Augustine Mahiga wakati wakizungumza kwenye maadhimisho siku ya taifa la Kuwait. Katika maadhimisho hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Balozi Mahiga ameipongeza Kuwait kwa mchango wake ameipongeza Kuwait kwa kuimarisha miundombinu ya barabara na ujenzi wa shule na visima vya maji, huku naye Balozi Najim kwa upande wake akizipongeza Tanzania na Kuwait kwa kuanzisha ushirikiano wa kibalozi tangu mwaka jana.
It's our hope that the relations between the two friendly countries will see further prosperity and development in all levels under the wisdom leadership of His Excellency Dr. John Magufuli, the President of the United Republic of Tanzania, and Sheikh Sabah Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Amir of State of Kuwait.
The cooperation between our two countries has existed for several decades in various sectors which Kuwait supports, particularly through the Kuwait Fund for Arab Economic Development. It is evident that the level of cooperation that we have achieved so far has been due to the role that fund has played in the United Republic of Tanzania.